Atakuja hapo mimi nitachoma hapo. Baada ya kuchoma hapo hiyo nini opening. Haya, nitakuja sehemu nyingine, nitakuja kuchoma hapa. Nitachoma na hapo vile vile. Baada ya hapo opening zitakuwa zishakamilika. Baada ya hapo sasa nitaangalia katika milango. Milango nitakuja kwenye milango hapa. Nyumba zima ina milango, jiulize milango nitaipata wapi? Nitakuja hapa, bahati nzuri kila sehemu ambayo nataka kutumia basi imeandikwa. Utakuja kwa hapa mbele utaandika milango ipo wapi, utakuta door, utakuta kuandika window. Window hiyo ni milango. Uta click mara mbili, right click. Baada ya hapo utatafuta mlango unaotaka wewe. Kwa mfano utataka mlango huu, utatafuta dirisha gani unalitaka wewe. Sorry, sio milango, dirisha unataka wewe, dirisha gani? Uta click utaangalia dirisha zuri unataka wewe. Kwa mfano unataka dirisha hili hapa. Na kila kitu ina maana setting, ina setting yake. Utakuja hapa juu katika kuja hapa juu uta click mara moja. Baada ya hapo hapa ina maana dirisha lako lianzie baada ya mita 1, yani baada ya kozi 5 ianzie hii 1000. Unaona 1000 ukijumlisha mita 1.5 height ya dirisha ina maana 2500. Ndio ile pale ile kwenye 2500 nakwambia mimi katika milango. Ina maana dirisha langu nitakaloandika hapa, ina maana nitaloset nitalochomeka kule katika ukuta, ina maana itakuwa level 1 ya milango. Kwa maana kuta nyumba ya kwetu sisi umeona itakuwa nyumba nyingi sana kwa level 1, madirisha na milango na kwa level 1. Kwa baada ya hapo sasa madirisha ya maana sasa nakuta ile kimewekwa ring beam. Itazungusha nyumba nzima ring beam. Ina maana watu wengine wanatumia neno la lintel, lakini sio lintel. Hii inaitwa ring beam. Ring beam ina maana inazunguka nyumba nzima, lakini lintel ina maana inakaa sehemu za opening tu. Haya, baada ya hapo sasa, hapa mimi upana hapa nitaweka dirisha langu lishuke chini liwe na mita 2. Unaona mita 2, dirisha langu nataka liwe la chini chini lionekane. Nitaandika hapa taseti mita 2 maana shilingi 2000. Hapa katika 1000 hapa nitafuta, nitaandika 500. Baada ya hapo nitakuja zangu hapa mbele, nitaendelea mbele, kuna settings zake hapa za milango, za madirisha zipo. Kwa mfano mimi nataka dirisha la chuma au la kioo. Maana kama la kioo utaacha hapa hapa la kioo. Au unataka la nondo, liwe na nondo nondo, basi uta click hapa. Baada ya hapo, baada ya hapo click tayari. Baada ya hapo click, nakuja hapa chini, na hapo uta click vile vile. Kwa naendelea mbele, utakuja huku mbele. Hii alama inamaanisha mlango, dirisha hili halifunguki. Dirisha hili halifunguki. Sasa inabidi lifunguke, utafanya vipi? Uta click hapa juu na chini. Ndio maana alama itakuwa imefunguka, itakuwa inafunguka. Hizi hapa hizi ni rangi. Unaona sasa rangi hizi, acha tuone nini maana hizi za kuseti hapa, na tukiacha hivi hivi inakuwa kuna rangi gani, na tukizitoa hizi rangi tukaweka rangi tunazotaka sisi inakuwa inapendeza au haipendezi. Acha tuone. Uta click hapa. Baada ya hapo utaseti hapa, utaweka dirisha hapa. Alipoweka utaweka dirisha lingine la hapa, utaweka dirisha lingine la hapa, utaweka dirisha lingine hapa. Baada ya hapo akaweka na hapa, akaweka na hapa, akaweka na hapa, na click tu, right click, tubonyeza na hapa. Baada hapo jikoni na hapa vile vile akaweka hapa kuweka. Haya, baada ya hapo sasa acha tuione nyumba yetu katika 3D itakuwa vipi. Haya, Itakuwa hivi. Maana madirisha yetu yale inakuwa ya chini chini yale. Unaona haya madirisha na rangi itavyokuwa hivi. Haya madirisha yatakuwa rangi hii. Sasa rangi hii sio nzuri. Unaona milango vile vile kadhalika itakuwa hivi. Na zile alama nilizokuambia za milango ambayo itakuwa ufunguki, alama yake ni hii hapa. Unaona hii? Hii ni ile alama niliyokuambia haifunguki. Hasa basi, jinsi gani ya kubadilisha rangi ya milango na kutafuta rangi iliyokuwa nzuri na madirisha yaliyokuwa rangi yake itakuwa nzuri. Jinsi gani utafanya hivyo? Utakuja kwenye ground floor, utakuja hapa. Baada ya hapo utaona hii kitu hapa imewekwa marquee. Uta click marquee, itakuwa hapa pembeni, utaichora hapa, uta click pembeni, baadaye utaivuta marquee, itakuwa imekaa imeshidi kama hivi, mistari mistari inazunguka. Baada ya hapo sasa utaangalia kitu kimoja kimoja cha unachotaka, utaangalia kitu kimoja ambacho unachotaka kubadilisha. Kwa mfano, nimeona mimi milango yangu rangi zake sijazipenda, nataka niweke rangi nzuri. Nitafanya nini? Nitakuja hapo kwenye milango, nita click, right click. Baada ya hapo nitasema control A, ona, au control A hiyo Kiswahili ile A sa A A ile nita click. Na control A itajishedi milango yote. Naona milango yote. Lakini sasa mimi ninachotaka milango hii hapa ya mbao inafunguka. Yaani hapa click pamoja na opening hizi. Sasa ninachofanya mimi nitashika shift, nita click hizi opening ili mradi aziache, na nitaambia mimi sisitaki opening, nataka mimi milango tu ya kawaida. Haya, nita click nishika shift, nita click na hizi opening niziache milango. Nishike milango ya kawaida tu. Baada ya hapo sasa nitakuja zangu hapa juu katika door hapa, nita click. Nitakuja huku. Naona nitaenda huko mbele. Hapa ndo nilipokuambia jinsi gani ya kubadilisha hizi rangi. Ukaza rangi hizi zinakuwa vipi, usipoziacha zinakuwa vipi. Nitachukua rangi, nita click ya rangi hii hapa. Nitaseti hapa. Wood, naona rangi ya wood ya mbao hii. Nitaweka hapa. Nita click na hapa. Nita click na hapa. Nita click na hapa. Baada ya hapo nita click na hapa kwa rangi hii hapa. Baadaye nitaambia okay. Nishaambia okay. Baada ya hapo sasa nikaona tengine madirisha yako sawa, rangi zake sijazipenda. Baada ya sema control A, nita click yote madirisha, nitabadilisha tena rangi vile vile, nita click mara mbili hapa zifunguke sehemu za madirisha. Baada ya hapo nitabadilisha tena madirisha. Madirisha yangu si ya vioo, naona pamoja na nondo, kwa maana madirisha yangu inabidi ya aluminium. Nitatafuta kitu cha aluminium, kitu gani? Nitaona aluminium hii hapa, nita click aluminium, nitatafuta hii hapa aluminium, nitaweka aluminium kwenye glass, nitapaacha hapa. Nitatafuta rangi namba 19 nitaweka, na vile vile nitaweka, baada click. Baada ya hapo nitaambia okay, nitajiseti hapo. Baada ya hapo nitaweka 3D, itaonekana kumebadilika, kutakuwa kumesha badilika. Lakini sasa haya, nitakuja huku nitatoa zile alama ambayo mlango ifunguke, nitaka seli hizi opening zisikamatike, nitafungua hapa kwenye zile setting nazo za milango ifunguke hapa, nita click hapa, hapa chini nitapafuta, nitaambia okay. Baadaye nitapaacha, nikiangalia huku milango ile alama ambayo ilizuia.